Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu Waislamu, kuna maswali yenu hapa mawili matatu tutayatizama kidogo. Swali la kwanza linasema kwenda madukani kama Mutrah au maduka ya vitambaa au kwa washoni wanaume, kisheria je, inafaa kwenda mwanamke peke yake bila ya mahram? Na kama haifai, je, ikiwa group ya wanawake kama watatu wanne pia haifai kwenda madukani bila ya mahram? Jawabu la, haitakiwi kufanya hivyo, haifai. Ni vile vile kwa sababu ni khalwa imepatikana, unakwenda unakaa mwanamume, mnazungumza na nyote wanawake vile vile. Hakuna mtu mwenye mahramu yake. Kwa hivyo hivi haifai. Huu ni msiba ambao kwamba uko katika jamii za Kiislamu leo. Na wanaume wenyewe na kwa wengine hawana wivu na wake zao, wanatakiwa waende pamoja kwa hakika. Na mambo mengine yametokana na kwamba system zetu sisi mbaya katika nchi za Kiislamu. Na kwenda daktari anakaa na mwanamke peke yake hatakiwi namna kama hayo. Anatakiwa mambo yafanywe kimipango. Ikiwa hakuna ikiwa ni daktari ana daktari mwanamume, basi inatakiwa aiko mtu na mume wake au ndugu yake mwanamume au hakadha. Kwa hivyo hataki mtu kwenda madukani peke yake bila nini. Wanaume waume wapeleke wake zao madukani, lakini wanawake pia nao wafanye mambo kiasi. Maana kwa mtu kila wakati mtoe kila siku, tayari kitambaa kipya kimekuja, nguo mpya imekuja, kila siku mtu hapa tuna nafasi kuchwa hapa madukani, haitowezekana hivyo. Kwa hivyo mtu anafanya kitu kwa kiasi. Kikihitajika, unajua sasa nahitaji kitu kweli, unakwenda mume wako anakupeleka. So leo yuko dukani, kesho dukani, kesho kutoka dukani, kesho, atachoka. Na wanawake mnavyo mnapenda sana mapambo, mnapenda sana mashoni mashoni. Kila wakati mshone tu, kila wakati mshone tu. Kwa hivyo nyie wenyewe pia jifanyeni mambo kwa kiakili, lakini na wanaume pia nao wanatakiwa kupelekeni au mfuatane na watoto zenu wanaume wakubwa au kaka zenu wa hakadha. Haitaki kwenda mtu kukaa yeye na mwanamume peke yake, au kutoka nje peke yake mwanamume ni mwanamke. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.